Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Huwezi kushushwa BOXREC kwa kutembea na mtoto wa kike wa mwenye BOXREC, sio. Lazima BOXREC iko pale kwa sababu ya kupandisha watu na kuwashusha watu. BOXREC haina chuki na mtu. Ukipanda watu wanakuwa active, wanacheza, wanacheza, wanapanda renki, wewe ikiwa uchezi unashushwa. Kwa hiyo mimi nimeshuka kwa sababu sijacheza muda mrefu, sijashuka kwa sababu nimefilisika au sijashuka kwa sababu sina hela ya kula au sijashuka kwa sababu siwezi kupigana. Haimaanishi hivyo. Ni vile tu watu tuliokuwa nao na hata wanahabari wengine wanakosa kujifunza kuelewa taratibu za BOXREC na ngumi zinaendaje. Mimi niko namba 18 mfano. Kuna mtu yuko namba 22 amempiga mtu knockout, anataka aje namba 19 au 18. Siwezi kutoka mimi 18 nikapelekwa 13 kwa sababu nafasi ya juu zaidi ni staili ambaye anafanya vizuri kila siku, ambapo mimi sifanyi vizuri kumshinda yeye. Kwa hiyo inabidi akija 18 mimi niletwe 20 kwa sababu sipigani. Wa 25 akipigana akiwa anakuja 20 inabidi mimi nitolewe 20 nipelekwe 27. Akija wa 40 anataka kuja 25, maana yake inabidi nitolewe 25 nipelekwe 60. Kwa hiyo mo unakaa muda mrefu uchezi ndio mo wanavyokuwa wanakushusha sio. Lakini haimaanishi chochote, haimaanishi kama watu wanachuki na wewe, haimaanishi kama watu hawakupendi. Mbaya ni kwamba watu wengi waliotuzunguka na washabiki zetu wanaamini kwamba BOXREC watu wakikushusha ni kwamba hey, kashushwa kwa sababu anajifanya anajua. Haihusiani na chuki wala haiko katika mtu. Ile ni taasisi ambayo inajiendesha yenyewe na haiko Tanzania, sio. Ni viongozi tu wa ngumi ndio wana ridhaa ya kusema jamani, huyu boxer anapambana, tunaombeni muweke BOXREC atacheza siku fulani. Lakini hawana mamlaka kusema mpandishe nyota fulani au mshushe kwa sababu wao sio wanao control.
Kwa hiyo maana kwamba kadiri ambavyo unapigana kwa haraka na kushinda ndivyo unavyochukua nafasi za watu.
Lakini sio tu
Sio ina maana wewe hauna uwezo ndio maana umeshushwa.
haimaanishi chochote. Na sio tu kadri unavyoshinda, kadri unavyoshinda kwa kucheza na maboksa wenye renki na wewe, kwa sababu tuna watu wanacheza kila siku lakini hawapandi nyota. Kwa sababu wale BOXREC wanaangalia boxer aliocheza naye, okay, ana wasifu gani? Aliwahi kuwa bingwa wa dunia, umempigaje? Aliwahi kuwa bingwa wa dunia, sio, lakini umempiga knockout. Okay, watakutoa namba 75, watakupeleka namba 60. Mechi inayokuja unacheza na bingwa wa dunia mwingine, wanakutoa 60 wanakupeleka. Lakini kushakuwa kwamba wewe unacheza na maboksa wa aina fulani tu, wanaona kwamba huyu anapigana anatafuta hela za kula, kwa hiyo ngumi hana mpango nazo. So wanaweza kukuweka kwenye nyota 1.5 au 2 ikawa haziongezeki kwa sababu ya aina maboksa wa viwango vya chini unaocheza nao, ambacho mimi nilikikataa tangu naanza kwenye ngumi kwamba mimi siwezi kucheza na maboksa wa viwango vya chini. Unapopata fight let's say USA, unapokuwa unatangazwa kwamba wewe ni bingwa, unapigana ubingwa wa dunia, wanakuelezea sifa zako na wasifu wako kwamba bwana huyu mapambano yake matano ya mwisho alipigana na Liam Smith. Alipigana, hawaelezi matokeo yamekuwaje, lakini wanasema alipigana na Liam Smith. Alipigana na mtu fulani. Kwa hiyo wale washabiki wanakuwa kama wako wabunge, ikiongelewa hoja wanapiga dawati kwamba bwana Liam Smith kacheza na mwamba, fulani kacheza na mwamba. Badala ya kuja kutajwa mtu muuza kahawa, yani kwenye cheni yako watu wote hawamjui, inakushushia heshima, umeelewa? Haikupandishi daraja wala haikupi hela, sio.
Hiyo ndio dhana wewe ya kuto kupigana mapambano ya ndani ya nani mbabe, si ndio?
Pia mbabe nani?
Sababu hata
Lakini pia tuna uwezo wa kupigana nani mbabe kama kutakuwa na madau ya kueleweka, sio mambo ya kuwekeana pikipiki sio na nini, kwa sababu vitu vyote ghetto ninavyo, umeelewa?
Nimefika Tanga siku moja nikaambiwa Sale Otango, nikaambiwa bwana Mwakinyo kama Sale Otango hapa. Aonekane kile kionekana, je, dunia imesikia kitu. Juzi kwenye mtandao wa Instagram umeposti pambano lako ambalo Sky waliposti pia. Ile level Mwakinyo, ile level kila mtu anatamani aone ukiwakandamiza tena huko ng'ambo watu kwenye level ile.
Ile level naiweza na lakini na mimi nataka kukua kimchezo, umeona? Mchezo ule haunifanyi mimi kufika mbali zaidi. Umeelewa?
Maana gani hapo kwamba
Kwa sababu maboksa wa Ulaya wanatengenezwa sana IQ kubwa ya kimchezo, yani maarifa. Kwa hiyo ukiwa unapigana vile hautoboi raundi 12 kwa sababu utachoka. Lakini kama ule unaona ule mwanzo wa lile pambano nilikuwa mpole, lakini nilivyopiga target, yani kuna ngumi zangu na uhakika zikifika najua huyu mtu tayari kama sio 10% basi 5% nimemwathiri.
sana
Kwa hiyo hapa nikipiga nyingine tapu kama hizi, ili pambano limeisha, ndo nikaamua kufungulia booster, lakini sio kama ule ndio mchezo wangu. Na ule nao mpaka leo kwamba mimi ninavyokuwa napigana ile inaitwa finishing style, ambapo maboksa wetu wa huku wengi hawafundishwi na walimu kwa sababu elimu hiyo hawana. Unapigana na boksa, ukishampiga akipotea unatakiwa. Nimeona pambano juzi la
na ukaposti ukasema
no, achana na hilo pambano la nani, kuna dogo mmoja Kibazange, James Kibazange ameenda kupigana, amempiga mtu panchi, ameanguka chini.
James Kibazange.
Lile pambano lingekuwa mimi ndo napigana saa hizi, ingekuwa biashara nyingine sasa hivi. Mimi ukianguka ujue umalizi. Yaani labda ashuke Mtume Muhammad akubebe, lakini haumalizi na kushindia vyuma, biashara inaisha.
Lakini sasa yeye alirelax akarudi kwenye kona akapanga tena ngumi. Kwa vitu vile vinatakiwa ujifunze ukiwa mazoezini. Kwa mingi kupiga ukichachawa na kukanyagia ndani na bana matako, hautoamini bro, pambano linamalizika hata kama hujakubaliana na matokeo. Sasa ni kitu inabidi watu wajifunze kutokana na watu, ni IQ, umenisoma?
IQ sasa hiyo.
Lakini sasa yani vitu hivi unaniuliza wewe wakati wewe sio mpiganaji, itakuwa mpiganaji ndio niulize, sio bwana mimi nataka kuona. Lakini sasa utaona namna gani watu wametengeneza distance ya kwamba wenyewe kwa wenyewe hatui na upendo, kitu ambacho mchezo hautulazimishi tuwe wagomvi pia. Umeelewa bwana?
Mimi nilikuwepo, nilikuwa sehemu kumbuka.
Nimesahau kitu. Ile ya Sky Sport juzi kupost, ile limeingia katika rekodi za kidunia.
Acha masiara.
Umenisoma? Huu ni mwaka karibia watatu wana repost. Kila mwaka ukifika tarehe kama ile, siku inaweza ikawa tofauti, lakini tarehe kama ile Septemba ikifika lazima watasema bwana, kwenye tarehe hii Mwakinyo alifanya jambo kadha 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 siku kama ya leo. Kwa hiyo ile ni rekodi ambayo mpaka tutaingia kaburini haitafutika. Wale Sky Sport watakufa, watakuja Sky Sport wengine, lakini katika matukio ambayo yataishi milele.
Hongera sana. Mimi nilikuwepo sehemu ya watu walioshuhudia Rais alitangulia hayati John Pombe Magufuli akitoa viwanja kwa wanamichezo, timu ya taifa, wachezaji wa mpira wa miguu, lakini wewe kama bondia ulikuwa sehemu ya Ikulu kukabidhiwa viwanja pale Dodoma. Kwa kimya, sijasikia chochote. Vipi kiwanja ulipata na kuna chochote kimeendelea?
Kiwanja kipo na kama kuna kinachoendelea nafikiri ni katika mipango yangu binafsi, kwa sababu kile ni cha Mwakinyo, sio cha Jamhuri, au sio? Kwa hiyo kama kuna chochote nafikiria kufanya, nafikiri ni ndani ya mipango yangu binafsi, lakini kipo na
Haji Sunday Manara rafiki yako?
hapana.
Hamjawahi kuwasiliana muda wote na Manara hata kidogo?
Tuliwahi kuwa na ukaribu kidogo wakati fulani, kuna kampuni tulikuwa tunafanya kazi ya beti pamoja. Kwa hiyo sote tulikuwa mabalozi pale. Kwa hiyo ikanilazimu kufahamiana na mabalozi wenzangu, kusalimiana, kujua kazi zinaendaje. Kwa hiyo nafikiri huo ndo wakati zaidi ulioniweka karibu mimi naye.
Lakini japo hakuna urafiki wowote.
Hapana, hatuna vipengele vingi. Kuna WBO Africa, kuna WBO Asia, kuna WBO, unaelewa? Press yetu ilikuwa ni WBO, hatukusema WBO gani. Hiyo ya dunia wa Tanzania inabidi wakusikie wewe umesikia wapi, lakini hatukusema dunia. Kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo tumeshindwa kupata hiyo nafasi ambazo ziko nje ya uwezo wa kila mtu. Vitu ukivipanga hivi na Mungu anapanga kwa mfumo wake, sio? Na mkanda tunaochezea pia sio wa chumbani wala sio wa Afrika, ni wa kidunia pia na una sifa vile vile. Swali la pili ilikuwa ni kuhusiana na nini? Mimi sidhani kama inafanya chochote. Kama inaleta hype kwenye mchezo wetu kukua ni sawa, lakini mimi sisemi kwa maana ya kwamba nasema nina dhamira. Wakati mwingi mimi nikisema huwa nasimamia ukweli au kitu ninachokijua kiko sawa. La tatu lilikuwa mimi sijaona mpinzani wangu. Umeelewa? Sijaona mpinzani wangu, na sijaona mpinzani wangu kwa sababu sina ninachokitaka kwanza kutoka kwao. Labda kama wao wana wanachokitaka kutoka kwangu. Lakini la pili, ngumi ni mchezo ambao hutaki kumfagilia mtu. Yaani mpe mtu heshima lakini usiamini kama yeye ni bora kuliko wewe. Hicho kitu hakijaumbwa kwenye boxing. Umeelewa? Cha tatu, boxer yoyote ambaye anania na mimi aendelee kuniomba, kwa sababu hata huyu Mkenya alikuwa akiniimba sana, lakini Mungu amejibu dua yake. Kwa hiyo kuna siku pia huyu mtoto wa Morogoro dua yake itajibiwa. Aendelee tu kuvuta uradi na watu wa Morogoro waendelee kumswalia Mtume sana. Sio jambo kubwa, kwa sababu sio maajabu. Ni kiasi cha kuamka tu na akili mbaya nikaamua sema tu wajiandae, kwa sababu haiwezi kuwa pesa madafu. Umenielewa? Kwa sababu sio kitu tu ambacho hakitaninufaisha kama mchezaji, sitaweza kupata rank ya maana, lakini wafanyaji kwao itakuwa ni history, kwa sababu ni kitu ambacho kitawapa wao hela nyingi zaidi, na sisi inabidi tupate hela ili baada ya pambano inapokuwa limeisha, zile ni apartment za Mwakinyo alipigana na mtu fulani, ndio baadaye akawekeza pale. Sio, umeelewa? Isiyo kwamba event imefanyika boxer akapata milioni 200, 150, alafu watu wametengeneza mabilioni ya pesa. Huo utakuwa ni uanisi wa ng'ombe kwenye nini yake. Umeelewa? Kwa hiyo ni kama hivyo, sio? Pesa katika matokeo. Kwa nini wanaokomea? Wewe tangu umeanza mahusiano mpaka sasa hivi umekuwa na wanawake wangapi? Wote uliwaahidi nini? Mahusiano wakati anaanza mliahidiana nini na wako wapi leo? Kwa hiyo maneno sio chochote, sio vitu vinaweza kubadilika, sio? Kwa hiyo kwenye mchezo chochote kinaweza kutokea. Lakini hakuna anayejiandaa hivyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.